Pisha mbele huko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huko unasimulia. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Mbele yangu niko na mtu mtaalamu kabisa, Wilson Oruma, MZEE WA JAMBIA. Bwana, vipi mtaalamu?
Mambo vipi?
Rwanda wanasemaje?
Chumvi ya mawe.
Rwanda wanasemaje ndugu yangu?
Anasema Rwanda ni nzuri, anayetaka na aje.
Naona ulikuwa una enjoy muda wote, unatabasamu, meno 34 nje.
Yeah. Kusema kweli sina complain. Watu wa Rwanda wamenihudumia vizuri sana. Kwa hiyo mno.
Umeenjoy Tuanzie kwa Azam FC. Mechi ya kwanza wamepata ushindi wa goli 1-0, kule wamefungwa wao. Shida ya Azam ni nini, Wilson Oruma? Watu wakiamini Azam wanaenda kufanya maajabu, wakisajili usajili mkubwa. Wewe umeenda na timu kule, shida ni nini? Wana tatizo gani Azam FC? Wanasumbuliwa na nini?
Unajua watu wengi ukiwauliza hili swali kwamba Azam wanasumbuliwa na nini, watu wengi huwa wanakimbia kwenye fan base ya, kwamba Azam hawana mashabiki, kwa hivyo hakuna pressure ambayo inatoka nje kuwasukuma wachezaji ili kuweza kufanya vizuri, si ndio? Lakini ukijibu hili swali, yaani tujiulize, Young Africans wame struggle kwa muda gani kuweza kufika hatua ya group stage? 25 years.
Yes.
Si ndio? Miaka 25. Yanga wana fan base, wana resources, wana kila kitu. Lakini miaka 25 wame struggle kuweza kwenda kwenye hatua ya group stage. Si ndio? Simba hivyo hivyo mpaka alivyoingia Mohamed Dewji, si ndio? Ameweka pale vision, mpango mkakati, ndo Simba ikaanza kuwa inafika group stage, inafika robo finali, si ndio? So hizi ni timu kubwa, zina fan base na kila kitu. Lakini lazima kulikuwa na mchakato wa wao kuweza kufika hizi hatua. Unaelewa? Kwa hiyo hata Azam of course wana wachezaji, wana nini, wana nini, lakini lazima na wenyewe wapitie huu mchakato, iwe ni kidogo kidogo, kwa sababu nasema hivyo, ninachokiona kwa Azam hasa ni issue ya mentality, si ndio? Mentality ya wachezaji. Of course unaweza kupata wachezaji ambao labda wamesha kucheza hatua ya makundi, let's say. Mfano Azam wapo kina Sidibe, kina Frank Tiase, si ndio? Wamesha kufika hatua ya makundi. Kocha mwenyewe Yusuf Dabo ameshafikisha Teungueth kwenye hatua ya group stage, si ndio? Lakini hawa ni wachezaji. Taasisi kama ya Azam wao wamesha kufika kwenye hizi hatua? Jibu hapana. Umeelewa? Kwa hiyo wataenda hatua kwa hatua. Hiki hasa ndo ambacho mimi nasema Azam walikikosa mpaka wanatolewa na timu kama ya APR, si ndio? Kwa sababu kama ulipata nafasi ya kuona ile mechi ya pili pale ya Mahoro, yani ni vigumu sana kusema huyu ni Gibril Sillah, huyu ni Faisal, huyu ni Frank Tiase, si ndio? Huyu ni Akaminko. Yani umeelewa? Yani wachezaji walikuwa na tension kubwa. Na sometimes unaweza kujiuliza, makini mbona Azam hizi mechi kubwa anacheza za Simba, Yanga na anacheza vizuri tu, comfortable, unaona watu wanapasiana. Lakini ile ni michuano tofauti, si ndio? CAF Champions League unakwenda kwenye uwanja kama wa Mahoro, atmosphere unajua. Kwa hiyo tension ya wachezaji ilikuwa iko juu sana. Nikwambia Isaya, ilifika hatua Azam hata kucombine pasi mbili tu ilikuwa ni changamoto.
Oh.
Yaani pasi mbili papa ilikuwa ni changamoto. Azam hii ambayo tumeona wanacheza na Yanga, unaona wanapasiana, wanabishana, lakini pale ya Mahoro pasi mbili wachezaji kupasiana ilikuwa ni mtihani. Si yani ilikuwa golikipa na ule Mohamed Mustafa anapiga mpira kwa Blanco, mpira unarudi, Azam anashambuliwa tena. Anapasia kwa Gibril Sillah, Gibril Sillah anapoteza, anashambuliwa tena. Anapasia kwa Frank, hivyo. Yaani mechi ndio ilikuwa hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Azam sofa kinachokosekana kwao ni ile mentality. Lakini kwa sababu wana resources, Wanaweza kusajili wachezaji. Ambacho sasa wanapaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba kwenye hizi hatua wanabaki hapa, yani wasiondoke. Unaelewa? Wasiondoke, waendelee kupata hizi uzoefu, Waendelee kujifunza, umeelewa?
Waendelee kujifunza.
Hivyo nafikiri itafika time tu watatoboa hapa.
Wananchi Young Africans akiwa na mwendelezo wake bora, maanake tunasema ni msimu wa tatu akifanya vizuri, maanake akianza kwenye shirikisho baada ya miaka 25 akifika robo finali ligi ya mabingwa msimu huu mapema kabisa akionyesha makucha yake baada ya kumtoa Vitalo ya Burundi. Anaenda kukutana na CBE kutoka kule Ethiopia. Kwa namna anajua umemfuatilia kwa uchache hata historia yake CBE, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Na tunajua falsafa ya soka la Ethiopia ni watu wa kuweka sana mpira chini. Unadhani Young Africans amekutana sasa na kile labda unasema hichi ni kigingi kwamba kitamsumbua au inakuwaje?
No, sasa pale mwanzo kwa Azam nilikuwa nazungumza issue ya mentality. Yanga ni kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua. Unakumbuka mpaka wanatolewa na Hilali, wanaanguka shirikisho, back and forth zimekuwa ni nyingi. Lakini Yanga sasa hivi ameshatibu ile eneo la kichwani. Yani wachezaji wa Yanga sasa hivi wao wanajiona they belong kwenye hatua ya makundi, si ndio? Wanajiona wao eneo lao ni kucheza robo finali, si ndio? Wanajiona eneo lao ni kucheza hatua ya nusu finali. Ni msimu uliopita tu, hii ni timu ambayo malengo yake yalikuwa ni kufika group stage, si ndio? Lakini ukiangalia kwenye namna msimu uliopita walivyotolewa na Mamelodi, na Mamelodi ni timu ambayo kila mtu tunaitip kwamba hii ni timu inapaswa kuwa bingwa. Si ndio?
Imesheheni yani.
Yes. Ni timu ambayo kila mtu anaiona kama, yani Champions League ikianza kuna timu ambazo zile ni favorite za kwenda kutoa ubingwa, Mamelodi, Ahly, si ndio? Lakini sasa angalia Yanga mechi zao mbili dhidi ya Mamelodi, angalia namna ambavyo walitolewa. So kwa sasa wao wanaona hizi hatua hizi kwao ni njia tu. Yani sio hatua wala ambazo wanazifikiria. Kwao hizi ni njia tu. Wanajua kwamba group stage ni eneo ambalo wao wanalistahili, robo finali nao wanaanza kuwaza kuhusiana na kwenda hatua ya nusu finali and maybe finali. Tumeelewa? So sioni CBE waki, of course nimeona mechi yao walivyocheza na Sports Club Villa, si ndio? Wamekwenda away wakashinda. Lakini Yanga kwa sasa East and Central ni timu chache sana ambazo zinaweza zikamsumbua.
Na Gamondi naona kawapa maua yao, akasema ni mshindani mgumu kwa sababu ameangalia mechi mbili ambazo amecheza na Villa, ameona ni wapinzani ambao wanahitaji kujipanga kweli kweli.
Yes, watawapa mechi, si ndio? Na sisi watu ambao ni neutral tunapenda kuangalia, kushuhudia mechi nzuri, kuangalia mpira. Ni moja kati ya mechi ambazo tutazienjoy sana, lakini mimi ninachokitegemea kwamba baada ya dakika 90 eventually Young Africans watavuka na kwenda hatua ya group stage. Yeah.
Mnyama Simba Sports bwana shiriki.